Songea TV.
Mwenyekiti wa CCM mkoani Ruvuma Oddo Mwisho ameagiza TAKUKURU mkoani Ruvuma kuwachukulia hatua wanachama wa CCM walioanza kampeni kabla ya wakati. Mwisho ametoa agizo hilo baada ya kukagua ofisi mpya ya TAKUKURU wilaya ya Namtumbo ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 43 ya CCM.
Ujenzi wa ofisi hii ulianza mwezi wa pili mwaka 2019, lakini kutokana na mabadiliko ya uongozi ujenzi huu ulitakiwa uchukue miezi minne, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kufanikisha ujenzi huu mwezi wa 12 mwaka 2019. Ujenzi huu umegharimu jumla ya milioni 137 mpaka hapa ilipofikia. Bado marekebisho madogo madogo ambayo bado tunaendelea nayo. Tumehamia kabla hatujamaliza kabisa kutokana na agizo la serikali kwamba ofisi zote za umma zinatakiwa ziingie kwenye majengo ya serikali.
Namshukuru sana kamanda wa TAKUKURU wa wilaya ya Namtumbo kutufikisha kwenye maeneo yake ya utendaji wa kazi kwa maana ya ofisi, na ni ofisi nzuri ambayo inavutia. Nadhani hata wateja watavutiwa nayo sana. Hongera sana. Leo umepata ofisi hii nzuri ambayo mimi naamini ina tofauti kubwa na maeneo mengine mliokuwa mmefanyia kazi. Kwa hiyo utendaji wa kazi utaimarika kutokana na ubora pia wa ofisi. Na moja ya matumizi ya ofisi hizi ya TAKUKURU ni katika kusimamia wananchi kutimiza wajibu wao pasipo rushwa, upendeleo na figisu figisu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, moja ya mambo au ya vitu ambavyo tunavikataza kipitia kwenye katiba yetu, kupitia kwenye ilani, miongozo na kanuni mbalimbali ni masuala ya rushwa. Sasa kwa kuwa mwaka huu ni wa uchaguzi, uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais, ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna michakato ambayo inafanyika ili kufikia kumpata mgombea wa nafasi ya udiwani na ubunge. Michakato ile ina utaratibu wake ambao CCM imejiwekea mzuri sana, ambapo moja ya mambo mengine ni makatazo ya baadhi ya wanachama kutoa rushwa. Katika utaratibu huo tuliowekea CCM, makamanda wa TAKUKURU katika mkoa wetu wa Ruvuma lazima muhakikishe tunapambana na jambo hili kwa pamoja. Fuatilieni watu ambao wanakiuka hizo kanuni. Kuna baadhi ya wanachama pamoja na jitihada za Chama cha Mapinduzi kuelekeza kwamba watu wasianze shughuli za kampeni mapema, lakini baadhi ya wanachama wachache wanaanza kukiuka hizo taratibu. Sasa kamanda wa TAKUKURU kwa wilaya zote lazima mchukue jukumu la nyinyi kutusaidia kuwabainisha watu hawa wanaokiuka kanuni ndani ya chama, wanaokiuka katiba ya chama, ili iwe mfano kwa wengine.